Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Vile mnaniona hivi, tisha support. Naitisha nyinyi support, munisupport, munichangie kakitu niweze kufanya kampeni yangu kule nyumbani. Pia ukitaka kunisapoti tafadhali, kama uko kule US, uko Britain, uko Belgium, hapa Kenya, unaweza nipata kwa 0707 29 78 14.
Chama.
Support me with anything you have.
Swali, Speaker.
Chama ni gani?
Chama ambayo mimi ndasimama nayo, chama ambayo ndasimama nayo
Masikio. DCP.
ni chama kubwa, chama ni kubwa ya DCP.
DCP.
Rigathi Gachagua damu. Sasa mimi nilikuwa na introduce.
Umama nini?
Sasa nimekuja kwa mada. Wacha niwaambie wananchi, shida ya hii Kenya kwanza nataka tuagree. Shida ya hii Kenya ni ya watu wawili. Mtu wa kwanza ni William Kipchirchir Arap Ruto. Wa pili ni His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Unajua unasema hivyo ndio haya majamaa wafurahi. Sasa economy ya hii nchi wananchi, wacha niwaambie. Sasa swali ni yani, hao watu
Swali amesema. Hajaongea hata jamaa. Kitu. Jamaa anakuwa na ujinga. Unataka ku
sijaongea kitu swali.
Swali.
Lakini akipewa ataongea tu chini.
Muungwana, mtu mzuri, mtu smart kama Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua ndiye alifanya huyu Nailoti wenyu akakuwa rais, si ni ukweli? Akaita manailoti wenzake, mnakula serikali, si ni ukweli? Huyo buroka mwenye ako huko mlango ya kando anapenda kuingia mlango ya kando, si anakula? Sasa wacha niwaambie hivi, watu ambao walitengeneza hii serikali ni mtoto wetu Riggy G. Na huyu Riggy G ako smart sana na ako sawa. Mnasemanga ati yule Nailoti wenyu ambaye ni rais, ati mnasema huyo jamaa ni smart. Mimi nacha niwaulize, unaweza acha kura milioni 4 uende utafute 900,000 vote ya Raila Odinga? Unaweza? Hakuna mtu ambaye, yani huyo mtu sio smart. William Ruto ndio useless nimeshaona hii Kenya. Wewe unaweza acha kura milioni 4 uende utafute Raila ako na watu wale watu wa kusema tibi talala hawapigi. Unaweza? Sasa ndio mimi nataka kusema hivi.
Oh, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, niko na swali mbili. Kwa huu member niko tu na swali mbili. Swali ya kwanza, Mr. Speaker, nimesikia jamaa amesema anasimama sijui Bungoma sijui wapi. Na amepeana namba yake hapo, Mr. Speaker.
Kusupport.
Na amesema watu wamsupport. Na huyu Dennis ndio member mwenye juzi amesema hapa ametusi Raila hapa, we Raila ni broker anapeananga paybill. Kwa hivyo wewe pia ni broker kama Raila.
Ongeza ingine.
Wananchi sikia. Mimi hata ukiniambia hivyo, wache niwaambie wananchi. Hii safari ya kukomboa nchi hii, hii safari kuna mtu alikuwa anatudanganya kuwa atatukomboa watoto wetu waende shule. Yaani ikuwe free from primary to university. Huyo jamaa si nyinyi mnamjua, hiyo safari ametutembeza kwa miaka 40. Hatujaionekana. Sasa mimi nataka kuambia safari ambayo mtoto wetu Deputy President Rigathi Gachagua ameanza ni safari ya kuhakikisha kuwa ya kwamba nyinyi wote hamtaonekana kwa mawe, mtakuwa mkipata kazi nyinyi wote. Unajua Rigathi Gachagua sio broker kama huyo wenyu. Huyu Rigathi Gachagua mnampigia kelele left and right, mkisema sijui watu wa Mount Kenya sijui ni wabaya. Wacha niwachanue, and I want to tell our community, especially the Luhya nation.
This journey of following these people from water imecost sisi hasara kubwa sana. Imecost sisi hasara kubwa. Watoto wetu, wacha niwaambie. Watoto wetu, wacha niwaambie. Nataka munisikize. Watoto wetu, nataka kuwaambia hivi.
Kwamba
Tu sisi kama jamii ya Magharibi, alikuja 2017 akatufanyisha kipindi pale Kakamega, akakuja akatufanyisha kipindi pale Bungoma, akakuja akatufanyisha kipindi pale Bukhungu. Mwishowe watoto wetu anaingianga kwa serikali 20 akiwa na Uhuru Kenyatta alipeleka airport kwao. Watoto wetu, nataka munisikize kwa umakini. Watoto wetu, wakati alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta akapeleka meli, akapeleka gari ya moshi ya mizigo.
sasa maili imepelekwa wapi Western?
Sisi Waluhya tunakaa tu tunaona, tunakula kwa macho. Sasa watoto wetu ya mwisho, hivi juzi ameenda kule Nyanza, amelaunch mradi ya stima na cost 9.2 billion. Kura yetu ya jamii yetu anapenda kuchukua akipeleka kwao. Hivi juzi tena watoto wetu nataka kuwaambia,
Watoto wenyu ni nani?
Ababu Namwamba akiwa kwa hiyo chama alifukuzwa, akapigwa, akafukuzwa. Vile tunaongea na nyinyi saa hii, Edwin Sifuna mtoto wetu ati saa hii anaonekana hana maana, ati tena wanataka kumpiga. Mimi nataka kutangazia nyinyi, namalizia ndugu yangu, wewe tulia. Nataka kutangazia nyinyi, nyinyi watu wa maji muko 900,000 vote. Mmekuwa mkikula kwa Wakisii, mkikula kwa Waluhya, mkikula kwa Wakamba. Sasa wacha niwaambie upuzi mnaletanga. 2027 tutapiga kura na mwenye atakuwa rais aingie kwa hiyo ofisi, mimi nitakuwa hapo karibu kwa mlango ya interior. Sasa mulete maandamano yenu vile mnaletanga, mimi nitawanyorosha na hakuna huruma, sababu hatutakubali serikali ya 2027 ati mulete hiyo upuzi yenu ya tibi tialala, sijui ati tuweke sufuria, sijui njaa, ati ili muingie mlango ya kando, na mimi niko hapo, wewe ndio wararua hata hamtajua.
Natoka kule mlima pia. Sio mlima ya hapa. Sisi pia tuko na mlima kule Mount Elgon. Natoka Bungoma County, Mount Elgon constituency. Na nimekuja hapa kutetea mada ambayo imepeanwa. Naanza na Ruto must go. Ruto must go is not a slogan, my people. It's not a slogan, it's not a valid slogan. When Uhuru was there, we did not say that Uhuru must go. Hakufanya chochote Uhuru. What he did is the only Uhuru Highway and SGR. Si ndivyo? William Samoei Ruto sasa hivi tukiongea hivi tuko na affordable housing. Si ni kweli?
Wajinga huku ni wengi.
Hapo wakati wa Uhuru mbolea ilikuwa shilingi 6,000. Kweli ama si kweli? Mbolea mahindi, sisi kwetu tunalima mahindi. Tunalima kila kitu. Mbolea sasa tunanunua shilingi 2,500. Na hiyo wakati hatukusema Uhuru must go. Sasa hivi Ruto ameleta mbolea shilingi 2,000. Tunasema must go. Na Uhuru ilikuwa 6,000. Na ilikuwa must go. Kitu ya pili.
Hiyo ni duka gani baba?
Wakati
Wewe unajua duka na uko Jakarta.
Na wewe unajua hata leo, wewe unajua hata science about DAP.
Wewe! Manure na one time inatokea wapi?
Unajua nini?
Naendelea Mr. Speaker.
Ken anajua nini?
Wakati Ruto ameingia ni miaka mingapi sasa 27 kuanzia 2022? Ni miaka 3. Uhuru alikaa 10 years na akajenga highway peke yake.
Na pia ni yao ya Kenyatta family.
Uhuru William Samoei Ruto anajenga more than 400 kilometers west. Kuna watu hii Kenya wanaona Kenya ni yao.
Ongea 2 hours.
Kuna watu wanaona Kenya ni nyumba yao.
Mjanja chana huyu.
Kuna watu wanaona Kenya ni bedroom yao. Wacha niwaambie sasa hivi.
Ambia Wakikuyu na yao.
Time for every Kenyan to have the opportunity to serve, to be or to have a responsibility to protect the country. Natumai kila mtu ananipata vyema.
Tunakupata.
Sasa hivi elimu, wacha niingie elimu. Unajua kuna watu wanafunza hapa.
Bas.
Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu hapa JKUAT. Wacha niwaeleze.
Soma tu, hakuna kazi.
Kuna watu wanasoma na sasa hivi kuna kitu inaitwa band. Na kuna watu wako band 1 kama sisi wengine.
Hao wengine waelewi.
School fees ilikuwanga mtu unalipa shilingi more than 30,000. Kuna watu sasa tunalipa shilingi 8,000. Hiyo ni faida ama si faida?
Hey, Ruto, 10 bila break.
Hiyo ni faida ama sio faida?
Faida.
Sisi wa Kenya tunataka wote tufaidike. Pembe zote za Kenya, kila mtu apate opportunity, I feel Kenya is home. Sio ati watu fulani ndio wanafaidika. Wacha sisi wote tufaidike kama Wakenya, tuishi nyumbani.
Tutam. Tutam mama.